Mtazamaji, kupitia Tangaza na Kitaa bado tuko hapa Msalato, na kubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wanakutana na wale wateja wao ambao wangetamani kukutana nao siku zote. Tuko hapa kuhakikisha tunakuletea matangazo haya uweze kufahamu tuko na kina nani. Mimi naitwa Alfred Blaha, nyuma ya kamera anaitwa Director Igi Medit, anahakikisha kwamba picha kali kama hivyo, bidhaa zote ambazo utakuwa unaziona zinapita hapo, basi yeye amehakikisha huo mchongo tumeukamilisha kwa pamoja. Na kwa sasa tupo kwenye banda la Hopeka. Bana, tuende kufahamu Hopeka wao wamekuja na kitu gani leo katika Tangaza na Kitaa hapa Msalato.
Yeah.
Habari yako ndugu yangu?
Ni njema sana, namshukuru Mungu.
Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Hopeka, hata wakati napita tu na nilivyokuwa nikija, watu walioko hapa naona wana full kutabasamu.
Yes.
Kuna siri gani ya hili tabasamu hapa Hopeka?
Siri kubwa ni kwamba Hopeka inarejesha afya za watu katika mstari wake, kwamba kama mtu afya yake ilikuwa ni ya mgogoro, anarejea kuwa na afya njema sana.
Ehe. Ndio.
Lakini pia kama alikuwa na magonjwa mbalimbali, Hopeka inawezesha mwili kuondoa karibu kila aina ya magonjwa kasoro kifo cha Mwenyezi Mungu. Ndo maajabu ya Hopeka. Lakini Hopeka pia inatunza afya za watu na kumfanya mtu aonekane kijana kwa miaka mingi. Yaani inachelewesha dalili za uzee. Kwa nini mtu asitabasamu bwana? Lazima atabasamu.
Hapo kweli lazima tu mtu atabasamu, na sisi wenyewe tukitoka hapa basi tunaamini tutakuwa tunatabasamu siku zote.
Eh? Ndiyo. Sawa kabisa. Ndiyo.
Sasa bana, tunataka kujua hapa Hopeka, mbali na kurejesha tabasamu la watu ambao pengine walikuwa limepotea, tuna nini zaidi ambacho tunacho hapa na mtu yoyote anayetutazama sasa hivi akifika atakutana nacho hapa?
Ndiyo. Asante sana. Hopeka tuna bidhaa za lishe na hivi ni virutubishi, viko katika kategori tatu. Kategori ya kwanza ni viosha. Tunayo bidhaa ambayo inaitwa Amla, ambayo ni unga wa tunda linaitwa Amla. Hili linapatikana sana India, linalimwa India. Unapolitumia katika chai linasafisha vizuri sana mwili kwa ndani, yani kuondoa uchafu na sumu mwilini. Lakini vile vile hii ina purify, kupurify nini? Damu. Damu wakati mwingine inapokuwa na uchafu au ni nzito haiwezi kuzunguka vizuri mwilini, kuna matatizo na magonjwa mengi sana watu wanaoyapata. Nimesema bado nikiosha. Hii inasafisha mfumo wa umeng'enyaji wa nini? Wa chakula kwenye utumbo. Yaani utumbo ukisafishwa ukaa mfumo wa umeng'enyaji wa chakula unakaa vizuri, unajiepusha na magonjwa mengi sana ya baadaye au ya sasa. Na wengi huwa wakitumia hii Amla kuanzia siku ya kwanza, ukienda chooni unashusha mzigo wa maana sana na unajisikia mwepesi na mwenye nguvu sana, hauharishi, lakini inafanya choo kinakuwa laini. Hili ni jambo muhimu sana kwa afya ya binadamu. Lakini bado ni unga wa tunda umesheheni vitamin C na madini mbalimbali mbali. Lakini bado ni kiosha muhimu sana. Lakini ukiosha mwili ni vizuri sana kutumia kwa mfululizo hii Hopeka ambayo nimesema ina virutubishi vyote kwa ajili ya kurestore afya ya mwili mzima, kutengeneza kinga na kuwezesha mwili kuondoa magonjwa ya kila aina mwilini. Na Hopeka hii, yani sasa hivi tunaizungumza kidogo, lakini utendaji wake ndio mwingi. Maneno ni kidogo, vitendo vingi. Inajieleza yenyewe. Kwa hiyo tuna kategori ya viosha, lishe, lakini tuna kategori ya viamshi. Kategori ya nini? Ya viamshi, viamshavyo kwa wanandoa.
Viamshi. Sasa hapa ndo tujue nini kinaamshwa kupitia hivi viamshi.
Tumeona sasa hivi kuna matatizo mengi sana katika hiki kizazi, matatizo ya nguvu za kiume, nguvu ya hamu ya kushiriki tendo la ndoa na mambo mengine kama hayo. Sababu zipo kadhaa, zikiwemo namba moja kabisa ni lishe mbovu. Huu ulaji wa kisasa kisasa, machipsi, masoda, makuku, makemikali haya ndiyo mengi yanatupelekea kwenye matatizo hayo. Japokuwa na matatizo mengine ya kisaikolojia, matatizo ya kubweteka, kutokufanya mazoezi na matatizo mengine ya magonjwa. Lakini sisi tumekuletea siri za wazee wa zamani, asali zenye mchanganyiko wa mitishamba. Wazee walikuwa wanatafuna mizizi. Mizizi lakini na asali.
Ambayo hiyo mizizi sasa iko humu.
Imo humo. Combination ya mizizi na asali ikaleta hizi bidhaa ambazo tunazionyesha hapa. Asaliana, jinsiana na zingine ziko hapa. Akiitumia hii mwana baba leo, tena anaichanganya kwenye maji ya kunywa. I see, anaupiga mwingi wiki nzima, hatetereki.
La.
Yaani hatetereki. Na ndio maana wateja wengi wanaita eti kifurushi cha wiki, kwa sababu inafanya kazi wiki nzima na ni bidhaa ya asili kabisa.
Zima.
Ya asili kabisa.
Okay.
Kwa hiyo baba, kama unataka kurejesha heshima yako nyumbani, tumia bidhaa zetu hizi asali zenye mchanganyiko wa nini? Wa mitishamba, au jina rahisi tunaweza kama nataka kifurushi cha wiki. Tunasambaza nchi nzima. Kwa hiyo tuna kategori hizo tatu.
Vijana wenzangu watakuwa wanajiuliza gharama yake na kuwaje hiki kifurushi cha wiki?
Gharama yake rahisi sana. Kuna gharama ya kuanzia shilingi 10,000, kuna shilingi 30,000, kuna shilingi 25,000 unapata kwenye hivi vifurushi vya wiki.
Kwenye hivi vifurushi.
Sasa hapa nimezungumzia wababa tu. Wana bidhaa, kuna bidhaa kama hizi hapa.
Okay.
Hii bidhaa inaitwa Honeymoon. Hii ni multipurpose. Na ndani mnakuwa na sachets kama hizi. Hii inatumika kwa wanaume na wanawake. Kuna baadhi ya wanawake tendo la ndoa nyumbani ni adhabu. Yaani anakuwa anampiga piga chenga baba, anampiga piga chenga baba. Jioni anajifanya yuko busy na kazi, anakija anamchungulia mama, baba kama kalala ndo anaye anaingia. Lakini kama hajalala anarudi, anajifanya anaosha vyombo. Akilala analala kama sasa ni ile kwamba hana hamu ya tendo la ndoa.
Kwa nini uoshe vyombo usiku?
Akinyatia akalala kitandani, analala kimya. Asubuhi wa kwanza kutoka kitandani. Alafu anasema alhamdulillah. Alhamdulillah gani hiyo?
Na umeolewa?
Na umeolewa na mme. Yaani anaona tendo la ndoa ni adhabu kwake. Kina mama tunawashauri.